Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma'ashar al-hadirin, walimu na wanafunzi na wazee na madakatir, nimeinuliwa na mwalimu wangu. Nimeinuliwa mahali hapa ni mwalimu wangu. Kwanza ni shekhe langu, kisha ni mtoto wa shekhe langu. Huyu Mungu amuhifadhi na mzazi wake Mungu amrehemu. Na sisi sote tupate kama hizo hifdha na tupate rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeona maajabu kwamba yeye atatangulia azungumze alafu nije nizungumze mimi. Huwa desturi yajulikana kwamba mimi elimu yangu ni chache, maarifa ni machache, huwa natangulizwa kwanza. Sisi ndio hao wa nini ambao kwamba ni mithali, si nakisi, ni mithali. Ushaona kidogo ila sasa tuziondoshe pale mwanzo zije zirekebishwe. Sasa kiniweka mimi niwe ajwafu katikati, halafu kuje nakisi na lafifu almakurun na nini, itakuwa matatizo. Lakini kwa baraka walizonazo walimu wangu wote hawa walioko hapa ni walimu wangu. Wote walioko nyuma yangu hapa wote ni walimu wangu. Sasa hapa ninaposimama pia natetemeka. Ninachokiomba, nilisema mwaka huu, maana mimi kila mwaka huweka mawaidha yangu maalum. Nitagusa kidogo hicho kitu kwa sababu nilipoambiwa wakati huko. Mawaidha yangu ya mwaka huu nakwambia tena, Muislamu mwenzangu, yangu ni story tu, zangu ni story, mimi sina elimu. Nasema fanya utakalofanya, pinga utakalopinga, tukana utakalotukana, kama ni mimi ni mwingine katika hawa, lakini isiwe watu wanaadhimisha sherehe kama hii ukajaribu kuwatukana na tukano lile mlikamuingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushangamia. Maana mtu aweza akasema maulidi bida, bida kabisa, kabisa. Anatukana kwa sababu maulidi mbida, wanafanya nini? Kwanza mtume mwenyewe mwanadamu kama mimi. We kinyago wewe, uwe sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe usikuwa na sura wala usikuwa na umbo wala khuluq, hadi uwe sawa na mtume kwa sababu umeambiwa kul innama ana basharun mithlukum. Hapa pana matatizo. Sasa ninachosema kila siku katika tangu mwaka huu uingie katika kumzungumza mtume, nasema fanya utakalofanya, lakini usijemuingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamtia dosari, kwani yeye peke yake ndiye al-insanul kamil, ndiye mwanadamu aliyekamilika, na Mwenyezi Mungu akamchagua na akamtukuza. Tena yeye yuko juu ya hizo tabia njema, yeye yuko hapo juu. Sasa wewe kumtia dosari si kwamba ati mtume wa dosarika, wewe ndiye utaumia na mimi. Na mtume si kauli zake, na mtume si maneno yake, si vitendo vyake, kwa namna yoyote achana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakatoka mbio, watu wakaketi, watu wakafanya, maadamu wanamuadhimisha mtume, na kwambia wacha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa maisha yako unayataka yawe mazuri. Viswa viko vingi. Tunamsoma katika Bukhari na Muslim, bwana mmoja alikuwa ni katika Bani Najjar, alikuwa Mkristo, kisha akapiga shahada. Alipopiga shahada akasoma kwa Mtume sallallahu alaihi mpaka akajaliwa akawa yuandika wahi. Mwisho akartadi akarudia kule kule. Yule bwana jambo alilolipata alikaa kule, akazifanyia tawili Qur'ani, akasema anayoyataka, akatukana anayoyataka, kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu akamjalia umri wake haukuwa mrefu, akafa. Watu wakamzika. Siku ya pili wakaja mkuta yuko juu ya kaburi. Wakamzika tena siku ya pili, wakaja wakamkuta yuko juu ya kaburi. Wakamzika tena, wakaja wakamkuta maiti yuko juu ya kaburi. Wao wenyewe Mayahudi na Manaswara walisema maadamu ameweza kumdharau Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunasema mtumi wetu, wao wasema Muhammad, hakika huyu mbora zaidi aliwe na wanyama ama aliwe na makunguru. Akabakia vile vile, hakuzikwa.
Kwa sababu amekuja kuiona nuru na nuru akaitia dosari. Wengine tunawajua inna kafainakal mustahziin, kina Abu Jahal, kina Abu Lahab, kuna nini. Lakini chukua mfano mmoja. Waarabu walipopandwa na jeuri zao, Mwenyezi Mungu alipoteremsha suratu Swad. Swadi ni baada ya Swafat, Swafati ni baada ya Yasin, Fatir kwa mratibu wa mswahafu. Mwenyezi Mungu katika mwanzo wa sura hii alijigamba kwa miujiza yake, na miongoni mwa miujiza yake yeye huwezi kumpata kwa akili yako wala maarifa, ni usome vitu vingine, usiangalie dhati yake. Hakuna mtu anaweza kuipata dhati ya Mwenyezi Mungu. Usome dunia, usome mwanadamu, usome kitu chochote, hicho ndio kitakumaanisha kumpata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukisema nataka kumsoma Mwenyezi Mungu, ndio sasa hivi uenda na maji utapotea wewe. Ikabidi katika miongoni mwa zile aya alizotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajigamba ya kwamba haya mambo ya kumsoma mtu mwingine halafu unipate mimi, inna hadha la shay'un ujab, hakika jambo hili ni la maajabu. Waarabu walipoipata sura hii walianza kumcheka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kumbe Kiarabu hakipati, anajidai ajua, ansoma, fanya nini, lakini kumbe yuenda kule kwenye majabali mawili anakwenda kusomeshwa, alafu kisha anakuja huku tayari anafanya nini? Anakuja kuonyesha kwamba ati ana miujiza. Hajui hata Kiarabu anachozungumza ni broken kabisa, hana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamdharau na kumcheka mpaka wakamfikia kumcheka mbele yake Mtume sallallahu, asema si tumezoea inna hadha la shay'un ajib. Hata ukija kwenye suratu Qaf ni ajib, na ndio Kiarabu chetu tunachosema inna hadha la shay'un ajib, kwamba Mwarabu huyo, Mwarabu huyo. Lakini ukisema inna hadha la shay'un ujab, na kwambia atakwambia umefeli rafiki yangu, hapo ni ovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Waarabu kumkosoa, akawauliza, hii Maka nzima hii ni nani munaamini kwamba Uarabu wake uko sawa? Na akisema ni kwamba nini, watu wote watakubali. Akena akisema hili jambo lafaa, tukubalini. Akisema halifai, na mimi pia nitakubali. Waliinamisha kichwa Makureishi, mwisho wakasema ni Walid bin al-Mughira, babake Khalid bin al-Walid. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alimpatia mtihani, dharni wa man khalaqtu lahu. Wakawambia huyo ndiye tunamwamini, ndiye mzee wa Maka na ndiye msomi na ndiye nani na ndiye nani. Kwa hiyo akilikubali hili neno lako na sisi tutakubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekwambia hatwendeni. Wakaenda watu kama 6 7 wafuatana na Mtume. Mtume akawa yuko kule nyuma. Bwana alipopata habari kuna wageni wanakuja, aliandalia masofa seti, aliandalia viti, aliandalia, wanakuja mabosi ni swanadidu Quraish, mabingwa wa Makureish. Akaingia wa kwanza akamsalimia, wa pili akamsalimia, wa tatu anamsalimia. Naona raha mzee kutembelewa na mabwana wakubwa wa Maka, kila mmoja anaishiriwa mahali pa kukaa. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alimfuata pale, hakumsalimia. Alimshika ule mkono kisha akautingisha namna hii. Mzee wajisikiaje? Hebu niambie, utasemaje? Mzee ana miaka mingi hajiwezi, mifupa ya uzee, Mtume bado ni barobaro, ni kijana. Akaumtingisha, akamtingisha, akawa amesikia vibaya mbele ya Makureishi wote, mbele ya bwana wakubwa, mtoto mdogo aje amsumbue mtu mzima. Yule bwana alitamka maneno haya, Walid bin al-Mughira anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtingisha mkono, na yeye ni mtu mzima, akasema atastahzi'u bi, atastahzi'u bi yabna kaswarati al-arab, ana min kibari qaumin inna hadha la shay'un ujab. Walikuja na ujabu zao, watauliza tena? Ha? Kutaulizwa tena hapo maswali? Hakuna, tayari. Kila mmoja kama kutoka ameshatoka, bosi wao walimuamini ashafanya nini? Ashatoa jawabu. Wanidharau mimi Muhammad, wanidharau. Sawa, na wewe ni mtoto wa simba, maana babu yako ni simba. Ibn hapa akusudiwa kwamba yeye ni mtoto wa Abdul Muttalib, hakukusudia ni Abdullah, mtoto wa Arabu ule shiba, simba wa kisawasawa. Lakini mimi ni mtu mzima, sawa, na naheshimika katika watu. Hili ulilolifanya ni la maajabu. Akatumia kilima gani?
Dakika zangu zimbakia tatu, tupige story nyingine. Story iliyoko, kuna bwana mmoja aitwa Abdullah bin Zubair, kijana shujaa, bingwa, hodari, swahaba, na ni mtoto mdogo. Wanafiki wa Madina, Mtume alipogura Madina pamoja na Mayahudi waliroga ile Madina nzima kusizaliwe mtoto wa kiume ambaye kwamba atakuwa ni fahari kwa Waislamu. Maneno haya yako katika Bidayatu wa Nihaya ya Ibn Kathir. Sawa? Walikusanyika Mayahudi pamoja na wanafiki wakaroga Madina ili katika kizazi cha Waislamu kusipatikane nani mtoto wa kuzaliwa. Na waliroga kweli na wakajigamba kwamba wamefanya maneno yao, kama vile ambavyo kwamba watu wanaroga mpaka msikiti. Watu wanavyojiona na akili nzuri mpaka msikiti wanauroga. Sasa hapo kama wanataka kumroga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bakhti nzuri au mbaya, tunasema maana ni nzuri, ni mbaya kwao, kwetu ni bakhti nzuri. Mungu akamjalia Zubairu bin Awam, sawa, ndugu yake Mtume, mwana wa shangazi yake, sawa, anamzaa mtoto aitwa Abdullahi bin Zubair, simba wa mwana wa masimba, akazaliwa. Alipozaliwa bwana huyu, ilibidi Madina nzima ikawa na fahari, watu wakizunguka wanapiga takbiri kwa kuzaliwa mtoto wa kiume. Watu wote wanapiga takbiri mpaka akachukuliwa Abdullah bin Zubair akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akashiriki takbir, kisha akamfanyia tahniki, akampatia kitu cha uchumvi na kitu cha tamu, akamuombea dua, wakiwa watu wameingiwa na furaha kumsherehekea mazazi ya mtoto. Birthday impatikana, eh? Na Mtume naye ameunga mkono. Sasa amesema piga Allahu Akbar, afurahi kwa mtoto kuzaliwa. Ikaendelea bwana huyu aliishi, mwisho kukaja utawala wa Kibani Umayya, kina Abdul Malik bin Marwan, komando wao akiwa ni Hajjaj bin Yusuf Thaqafi. Wakafanya fujo, kina Abdullah bin Zubair wakakataa fujo ile ya kudhulumu watu. Akataka akalianzisha dola la Kiislamu la ukhalifa ndani ya Madina. Hajjaji na bosi wake na watu wake walikuja na jeshi Madina, wakaanza kupambana naye. Wakaanza kupambana na Abdullahi, na Abdullahi alipigana nao na alipambana nao mpaka watu wake walikuwa wanamsaidia katika jeshi wakatishika, wakamkimbia, akabakia peke yake. Lakini yeye hakuacha vile vita na hakusarenda na mtu yoyote wala hakumwogopa mtu yoyote. Jeshi lina zaidi ya 30,000, mtu ni huyu, ni shujaa si shujaa? Aliomba dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka nuru jihusishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakafanya la kufanya, walituma bomu, walituma manjaniki, wakaivunja Alkaba kwa sababu alikuwa ameficha. Bakti ikaanguka, matofali yakamwangukia, akapotewa na fahamu, wakamkata kichwa. Na walipomkata kichwa walipiga takbiri kwamba mtu alikuwa awasumbua, hakuingiliki Madina ni huyo. Leo tumeshampata kwamba sasa tuna furaha, tumemuua adui wetu. Sawa, tupige kwanza wale waliompigia takbiri kwa kuzaliwa na hao waliompigia takbiri kwa siku ya kufa baada ya kumuua, wazuri ni wapi? Nisaidie, nataka jawabu. Ni nani? Ni wa kwanza kwa kuzaliwa. Sawa, tumefahamiana vizuri. Wakaona raha, na moja kishiriki ni nani? Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni majinyang'au maadui, ndio wale wafurahi kwa kumuua mtu mwema. Sawa, leo wanatuambia hamjasoma nyi watu wa maulidi. Siku hiyo hiyo mnaosoma maulidi ndio siku aliyokufa Mtume. Yaonyeshe mwasherehekea kifo cha nani? Cha Mtume sallallahu. Sisi tunasherehekea kifo hapa. Tarehe ya kuzaliwa Mtume ndio tarehe ya kufa. Sasa tusherehekee kifo cha Mtume? Ha? Sisi twasherehekea mazazi ya nini? Kwa kupatikana nuru. Kwa hiyo nasema tena, wewe ukitaka nuru, ukitaka kheri, ukitaka baraka mahali Wangu ikitolewa tu ya Nabii salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullahi alaika. Watokwa na machozi kwa sababu wamuona mtume huyu, wanamsalimia Saidi Mahmudu Makamu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.